Msanii wa Singeli Dulla Makabila sijajua amepatwa na kitu gani kutokana na kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijajua kama ni ngoma ambayo inakuja, lakini ni vile ambavyo anaonesha mapenzi yamemfanya vibaya, au sio bana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare moja kati ya bango, of course unaweza sema hivyo kwa sababu ujumbe ni mrefu sana. Dulla ameandika, mtu yeyote atakayekuja kunisikia nasema nampenda mwanamke yeyote, basi mtu huyo kama nipo naye karibu, yani uso kwa uso, basi naruhusu anipige hata kofi, sababu nimegundua mwanamke sio mtu wa kumwamini hata kidogo, haijalishi atakuaminisha kiasi gani. Nafikiri muda niliobaki nao ni bora nikautumia kupambania maisha yangu na kuhakikisha nakuwa na hela zaidi ya hapa, ila sidhani kama ni sahihi kuwekeza tena hisia zangu kwa mwanamke yeyote yule tena. Huenda ikawa nilichelewa kuligundua hili, ila sasa nimeelewa, na sio kama nimeamua hivi kwa hasira, hapana, ila ni kwa sababu kwenye maisha yangu alibakia mwanamke mmoja tu wa kumwamini, mwanamke ambaye niliamini atakuwa kwa ajili yangu na sio mtu mwingine. Hata kama tutapitia situation yeyote ambayo itampush kufanya kitu tofauti, niliamini hawezi kuniumiza na hatokuja kuweza, ila kama yeye kaweza, basi hakuna ambaye atashindwa, maana yeye ndo alikuwa wa mwisho kumwamini katika maisha yangu. Akaweka emoji za kulia, nimeumizwa, nimeumizwa, niseme nimeumia sana. Hii sio kiki wala trending za mitandaoni, ni maisha halisi kiukweli. Napitia kipindi kigumu sana. Nakumbuka Hasani Mwakinyo aliwahi kuniambia mapenzi kwake ameyapa 5%, tena hata hizo 5 basi anaziona nyingi, ila naamini sasa hata akinipigia simu tutakuwa tunaongea lugha moja. Moyo wangu nahisi unawaka moto, naumia sana, sitaki tena mapenzi wala mahusiano, sitaki, sitaki, sitaki tena. Akaweka emoji za kulia. Hicho ndio kitu ambacho kimeandikwa na Dulla Makabila. Akaja Gigy Money akamwambia move on. Kuna neno sio zuri hapa ambalo amelitumia. Kuna mwingine pia ambaye ameandika hapa, of course ni master wengi ambao wamekuja comment. Huyu anasema yani kila nikijikaza niendelee na maisha yangu, content zinanifuata zenyewe. Huyu anasema Linex amekuja anasema mbona mambo yanaongeleka jamani. So hicho ndo kitu ambacho kimeandikwa na Dulla Makabila. By the way amesema kwamba sio kiki wala hatafuti trending. It is what it is. I don't know kitu gani ambacho kimehappen kwa Dulla Makabila, lakini utafahamu ni siku chache tu zimepita baada ya kufunga ndoa ama harusi na mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Jua Kali, of course anaitwa Zailisa, sio umeelewa? So hivyo na hichi ambacho kimeandikwa na Dulla, I don't know kitu gani ambacho kimefanyika kati yao, lakini it is what it is, let's wait and see. Hapa ni VOT ENT.